Mpaka pesa ya link. Eh? Banya ako wapi? Early mornings are not for everybody bana.
Bado haijaanza
Unaona early mornings? Early mornings are not for everybody. So ni aje? Poa sana.
Karibu nikupigie bana.
Niko hapa. Jera. Maingia nini ID tare wena ID? Si wewe mnaweza ingia basi. Sasa mimi ndio mtatusaidia. ID yangu ni unangoja niletewe. Ningekuwa ndani. Ah, watati. Nani yako ndani? What's happening? Mtu anichanue kidogo tu. ID iko karibu kufika. Ndio hawa wamefika na Mercedes GKB 426W. Aya. Kioi, hao waliingia, walikuwa na ID.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thĩiniĩ.
Nĩkĩ?
Wamekata tuingie ndani.
Ai. Na rĩrĩ, ithuĩ bado tũtingĩrĩte igoti-inĩ, tũingĩrĩte na gũkũ thutha, no na gũkũ thutha mũndũ ageragĩrio gĩthiĩ prison.
Eh. Eh. Eh.
Tũingĩrĩtio tũkaigwo na thutha andũ mokaga kũigwo bedding hanini.
Eh.
Mũgacoka mũkaingĩrio kũrĩa igoti-inĩ rĩu gũtikĩrĩ tũrumu twa gũikara kũu.
Eh.
Ithuĩ tũigĩtwo bedding haha.
Aha.
Ĩĩ.
Okay, so tumefika hapa kwa gate eh?
Eh.
Wakasema ati kesi zenyu haziko bado.
Ati haziko?
Wamesema ati kesi yenyu bado.
Iko. Iko twarehwo igoti-inĩ.
Na mbona hatukatai, ndio maana tumewafuata, sisi tulikuwa Juja.
Ĩĩ.
Sasa wakati tumefika hapa wamesema hatustahili kuingia kwa court kwa sababu kesi yenyu bado haijafikiwa.
Kwa nini? Na hapana, mnafaa kuingia.
So we insist watu wako wako nje.
Oh, ni insist hapa hivi.
Eh, watu wako wako nje.
Okay, sawa.
Juu hata unajua tulikuja hapo na wako tuambia kesi yenyu inapelekwa wapi.
Eh.
Walitoka tu ni kama mnaibiwa.
Okay.
Eh.
Sawa, reke ndĩma insist haha nja.
Na uju ni utuambie mpaka court number hapo. Uliza hapo tuambie.
Sawa.
Eko uria muthe eko twaria na ndino we.
Ndagĩka ĩmwe gaciĩ ndagĩka ĩmwe twambe tũrĩkanie na mũthuri haha.
Roya ũrĩa ũroka haha.
Hello. Kwega mũno. Okay. Sawa. Hello.
Ũcio no rũwe bado.
Na mũrahũra thimũ nyingĩ mũno na mũtiratũteithia. Mkuwe rada, tuko rada. Eh?
No nginya ũkorwo na ID.
No mũhaka ũkorwo na ID? What the fuck?
No nginya no nĩ ciratho no nginya ũkorwo na ID.
Nditigaga. Niĩ nditigaga ĩtũraga wallet ngũmĩaga. Twambe tũhang'e rũe tuone.
Uko na ID? Ate?
Ũcio mwangi nake auga atĩa? Arauga pole.
Hebu shika simu yako mpatie kwanza.
Kezia, Ndũrĩ na kĩbandĩ?
Kezia.
Ndũkĩingĩra ũthiĩ ũigue ũreka atĩa.
Ingĩraga. Kezia, ingia na uingie guest yangu ya TikTok haraka haraka. And then is cyber. Mtu anaweza print? Eh?
Nini?
I guess wanatakanga Bana.
ID? Eh, hapana. Si bora ni kitambulisho yako.
Oh, bora
Tunamwambia ilipotea lakini
Na nikimuonyesha ndio hii.
Basi.
Mwambie ilipotea lakini uko na
Mwambie ilipotea na
Ah, unajua shida ni kuiacha pale.
Si si ile ilipotea.
Lazima uiache pale.
Eh, lazima uiache pale print. Inabidi print.
Mzee. Dada. Eh? We, na sasa ndio watu wanaingia. Ndakinyite. Eh. Sawa. ID lazima hard copy. Kwa sana. Hapo. Ina kore.
Mani gode hadi wale ni. Katika kwanza tumenyonga.
Eh?
Makia Mara ya gari kishike.
Mara yake.
Ai.
Yake bibi
Emerwo ngari ingĩ citikaingĩre.
Eh, ngwĩciria ma suspect no turetana. Turetana turetana.
Asa matuko thina no borithi
We komani, wewe si ukihitajiwa bro unaokolea mtu haraka haraka, uko wapi? Si ukimbia hapo kwa nyumba haraka haraka. Yeah? Niĩ ndĩna thimũ nĩ magwĩtĩkĩra?
Arakĩra magatigwo nakĩo.
Niĩ ndĩna kĩoĩ gĩkĩ.
Thĩna nĩ gũtigwo no nĩ gũcioya maracioya.
Lazima iachwe.
Krista
Niko nayo.
Wa Kenya.
Ono wako.
Wa Kenya ũrĩa tũkoretwo nĩ Kenya.
Hello. Yes. Rĩu nĩ nakona nĩ kuingĩra maraingĩra. Okay. Ati no. Tũroririe matina twĩra no. Rĩu nĩguo twetereire tũmenye.
Okay. Sawa. Kana kuongelea ID. Huh? Kande ID. Eh? Siuende ID, si ni hapa.
Iko wapi?
Kidogo tu.
Jana ulikuwa naona kadi ya KCB. Najikiweka
Print. Mtu anaweza print. Hebu uliza kama anaweza chukua mtu wa print, kama mtu anaweza print ID. Si nimetuma. Wamesemaje?
Anasema hawezi printiwa na ilaminatiwe.
We. Tiprintiwe na ilaminatiwe.
Sikulaminate ni 20 bob.
Mugara.
Sasa
Sasa print.
Unajua mahali iko kwa nyumba
Print ulaminate.
Eh, hapo kwa meza tu.
iko wapi?
Enda uchukue. Ndio hii hapa ID yangu. Enda uchukue ID yangu.
Gari
Hata unajua niko na side moja ya ID, sina hiyo side nyingine. Niko na
Tiga ndore ngari-inĩ.
Pastor.
Nĩguo ndarigwo. Sasa ya kwenda lini hapa?
Aya. Aya, side nyingine iko wapi? Wacha nani aendee kwangu kwa nyumba. Mimi nashidika. Wacha aendee. DL si tunatumia smart ama mkiingia mweke simu silent. Si uko na right ya kubroadcast whatever is happening. Bora usi disturb the court. Uko na right. Uko wapi sweetie? Tuko Thika Law Court. Si ndio nasema bora usidisturb the court. Like unaweza stream, najua unaweza kuwa hata na mtu ako na anafuatilia hiyo kesi na wa familia na yuko. Kesi ashaingia lakini hajanitumia nini. Oh, ameko hapa. Ah, thank you. Hakuna mtu ako na fujo. Mpaka pesa ya link. Eh? Banya ako wapi? Early mornings are not for everybody bana.
Bado haijaanza
Unaona early mornings? Early mornings are not for everybody. So Ni aje? Poa sana.
Karibu nikupigie bana.
Niko hapa. Njira. Maingia nini ID tare wena ID? Si wewe unaweza ingia basi. Mimi ndio mtatusaidia. ID yangu ni ngoja niletewe. Ningekuwa ndani. Ah, watati. Nani yako ndani? What's happening? Mtu anichanue kidogo tu, ID iko karibu kufika. Ndio hawa wamefika na Mercedes GKB 426W. Aya. Kioi, hao waliingia, walikuwa na ID. Usiogope, nani aogope? Fear has never been my name. Kioi yako ndani. Kioi washaingia huko ndani. Up baby top, wacha utoto wewe. Amekupigia simu akakwambia ako hapa. Hebu kwanza niku block. Sipendi watu wa make sense saa hizi. I don't want to spend energy on you. Sitaki kuspend energy kwa watu ambao hawana sense. Edeka kwa poa sana. Niko fiti. Na ngojea ID yangu niingia. By then ningekuwa nishaingia, ni ID yangu na ngojea niletewe. Frapa mambo. Una yeye nani bibi Ash, wacha nipigie Gitoero. Takeria. Nani ako na simu? Oh, nani ndiye ako nazo simu ya Shukura, si ndio? Bibi yake. Na yeye namwambia akuje live. Si ukuje kwa live yangu ama kunaendaje? Oh. Si upige na simu moja moja ingie kwa live. Washaingia.
Wanasema wamepata tilogo yao amefika na tumeona.
Eloya naye amechelewa. Guys, niliwaambia mimi ikifika ni time ya tutokelezeeni na unione na uone mtu, usiwe niuliza ako wapi. That is not my business. Stop disrespecting me kuniuliza nani ako wapi, nani ako wapi. Mpigie simu ama uende inbox yake. Focus na wenye wako. Sawa? Juu hata wewe hauko, unaniuliza tu na hauko. So focus na mimi mwenye niko na huo mwingine mwenye yako. Very simple. Stop disrespecting me. I hate that shenanigan. Ati nani ako wapi? Nani ako wapi? Kwani nimelala na yeye? Kwani si tuliagree na wakajua tunakuja hapa? Sasa unaniuliza mimi nimwendee nimtoe wapi? Yeah. Yaje bosi? Uko fiti?
Poa kabisa.
Ndio unaingia? Uko na ID?
Sina ID.
Ala la, sasa huwezi ingia.
Ni hapa. Basi huko siku hizi.
Hapana. Kama una ID sasa hata huwezi ingia.
Na mtu akiprint
Unaweza print na nini? Uprint na ukuja nayo. Ah.
Wapi huko? Eh, kwani ameshtakiwa na bag? Eh? Simba the King, hi. Guys, can you help me to tap tap and heart me? Tap tap and heart me. Na ulaminate, eh? Unaweza print na ulaminate. Eh, tap tap and heart me, guys. Tap tap and heart me. Kidogo tu niingie. Few minutes. Few minutes. Sir James Kohana out here. You're good. Oh. Heart me and tap tap, guys. Heart me and tap tap. Heart me, tap tap and share the live. Ati yule mzee amepigiwa simu akaenda mbali aongee ndio tusisikie.
Huyu. Najua ni kama anatuongelesha.
Na sasa ni kama anatu address. Eh, tap tap heart me and share the live. I'd be so grateful. Acha niwabaie bundles zingine hapa, hizi zisiishe. Bundles. Airtime. My ones. Fiti. Kioi aliingia.
Ako ndani.
Getaro. Kioi aliingia.
Kioi aingie aje?
Eh?
Ili amelewa.
Ako huko.
Alikuwa na hakuwa na ID.
Kioi ameingia.
Destiny, hi. Wacha ni accept kazi ya Tuhemwe. Watu wetu tuko pamoja sana.
No,
We are very together. Oh shit. Hi. Hello. Twĩ igoti-inĩ thaa ici Thika Law Court. We ndiragũtũmĩire nginya linki wone. Rĩu ingĩgakwerethera maũndũ macio mothe na ndĩ igoti-inĩ thaa ici. Eh? Tarora Facebook yakwa. Eh. Kuna video niko nayo hapo. Haya, kuna video nimeweka Facebook. Yaani uangalie video nimeweka Facebook, bro. Hi. Kezia.
Hi. Ore, ore, ore. Kuja ameitwa.
Yes, hi. Kunaendaje?
Ameitwa, ngoja kidogo.
Bro, si relax tu hapa kwanza. Unanitafuta nimekaa hapa. Relax tu hapa.
Chris, mimi nimechoka hii system ya kushinda kushikashika watu hiyo.
Yes.
Chris Kioi, hebu tera Chris.
Kioi yako mimi niliona ameenda hivi, fuatana na yeye, hebu mfuate.
Ametoka Nĩũrona ũrĩa hau? Nĩũrona Kioi tauma? Chris. Chris, Kioi ametoka.
Yes. Kioi tuko naye hapa, ndio huyo hapa.
Oh, sawa sawa sawa.
Keep us updated. So what is happening right now? Unaweza tu update?
Tunangojea wakili akuje ndio tujue what next. Kwa hapa hivi tumewangojea, tuko hapa sisi wote.
Kwani huwezi ingia?
Eh? Anaweza.
Twetereire wakili akinya.
Wakili Kenya?
Nĩwe twetereire. No area.
Hi. Ndio nangoja huko sijui kama
Kuna dem nimebonga naye anjĩra thiĩ haha registry tumenye athitangĩirwo court number what atume no.
Ndũgĩthiĩ ũtũrore tondũ wĩna ID tũtirĩ.
Ndirĩ na ID.
Anjeteire ID yakwa.
Ndũnakua ID.
Ndio hata mimi nimengoja.
Wewe umetoka huko huko ako koti gani?
Nani? Sokora.
Umepelekwa koti gani?
Kwani court imefunguliwa? Court is not open. Court is not yet open.
Uko na ID?
Uko na ID?
Nani? Kwa simu yangu mpaka passport. Nataka passport ID.
Ndio umeingia nayo huko.
Nani?
Pale ulikuwa umeingia usiende pale kwa registry uliza napelekwa koti gani.
Mimi nimeonyeshana passport. Ndio hizi simu yangu.
Si tuulizie.
Sawa, acha niangalie kwa registry.
Simu imezima.
Anaitwa nani jina yake?
Dennis Njuguna.
Let's go. Shika simu yangu unichaji ukaja nipate Chris.
Wako na power bank.
Wewe Chris shika.
Mimi sina power bank. Ambia bro nakupea power bank.
Labda hii. Ah, watumia.
Ni mimi nimehanga ama ni yeye guys?
Naomba huyu ako na idea hata.
Si ameniendea.
Oh, ni yako.
Sasa kama ni yako si uamuke sasa.
Uamke uchangamke basi.
Mimi sina mbio. Pole pole mwendo wa aste aste.
Lakini kioro na
Ni amehang. Umepata yako?
Ai. Chris.
Eh?
Kwa nyuma hapa.
Kuna uchafu? Malok. Okay guys, nimepata ID yangu, acha niingie. Hi.
Hai. Tangia tumefika koti.
Bado hatujajua ako koti gani.
Utafanya kwenye Mpesa hapo mbele, the first window yenye kuna tumaua.
Ehe. Eh.
Mtaenda kwa hiyo dirisha, mtakuwa koti yenye mtaenda specific.
Okay. Ya huyo jamaa.
Yes.
Okay.
Mwende mkubwa mkae hapo ni customer care.
Sawa, thank you. Haya, ndio nimeingia guys. Naitwa Dennis Njuguna. Watu wetu wako wapi? Ndio wale. Kuna haja hata ya kuuliza. Ate?
Koti zimebiti.
Eh?
Koti zimebiti.
Hii koti inaweza toa kesi vizuri kweli.
Kwa majina naitwa Daniel.
Unajua wako pamoja. Ndĩrwo atĩrĩrĩ, no tũikarire twĩ very keen tondũ no aingĩrio na atwĩrwo tũtekũmenya. Tiwawachane
Mtwarĩre thimũ ĩmwe.
Gani ĩ
Amesema tu moja.
Wachasema ndũgĩthiĩ ũrie harĩa igoti rĩrĩkũ.
Matiĩrĩtwo no mwenyewe nderĩtwo.
no nĩ mabatiĩ gũkorwo
Na wasema
Ngwĩre thimũ nĩ ĩrĩkũ Sokora aratwarirwo?
ndamwena ya WhatsApp.
fanya hivi, enda pale ulize Dennis Njuguna ako.
Ataambiwa hapa.
Oh, sawa.
Before we go.
Imeelezea kwa mapana ya kwamba kuna njia nyingi ambazo hata kama umeleta kesi kotini si lazima ungojee uamuzi wa Na kesi ikiwa iko kotini, uko na nafasi ya kujimalizia kesi yako kutoka hapo. Na swali lile ambalo tunaulizana na tunataka tushirikiane sisi wote, wenye kuleta kesi, wenye kushtakiwa na mwenye kushtaki na wale ambao tuko kotini, ni hili: kile kikao ambacho kilishindikana pahali tulikiketi tukasema tukutane kotini, kama kingemalizika tungekuja kotini, sikaishia pale. Kwa hivyo kile kilichoko na vile sasa mwelekeo ulivyo ni ya kwamba ukiletapo kesi kotini na kuja kuandikisha, kuna wale ambao wako kwa ofisi na kazi yao ni kupitia kile ambacho umeandika ili ipatikane ile mwanya kwa nini tumekuja kusema tupatane kotini. Tukijua ya kwamba wale ambao tumekuja kotini aidha kushtaki au kushtakiwa, hatukupatana kwa matatu, hatukupatana sokoni, hatukupatana kwa njia nikakuangalia nikasema twende kotini. Si ni watu tunajuana, tunajuana kinagaubaga. Pale tulipatana, vile tulianza, vile tuliongea, vile tulikubaliana na vile safari yetu ya kuja tulishirikiana, lakini katikati shida ikaingia.
Mataragikinya no gũtũma maratũma no gũkinya.
Shida ilipoingia hiyo ilishindikana kutatua, lakini sisi bado tungali hivi kwamba huenda uingie kotini upate kesi yako imepeanwa kwa mpatanishi. Kesi yako ikipeanwa kwa mpatanishi, uzito uliouandika ni ule ule. Kile kimefanyika ni ya kwamba mpatanishi amepewa nafasi pana kuliko ile ambayo tuko naye kotini wakati kesi imeandikwa mbele ya hakimu, ili kile kikao kilishindikana pale, kabla hajatumia sheria anakialika kotini. Akialika kile kikao kotini, wahusika wanapata nafasi tosha ya kujieleza vile tulipatana, vile tuliendelea, pale shida ilitokea, vile tulijaribu kutatua shida, iliposhindikana tukasema tukutane kotini. Naeleweka? Hivi yaweza ikawa usalama ulishindikana pale, suluhisho lilipatikana pale, ulitamka maneno sielewi, tulijaribu kufafanua na kuchambua kilichoko, tukakosa kupatana, tukasema tuende tukutane kotini. Tukimalizia pale sio mwisho, tunakutana kotini tufanye nini? Tupate usaidizi kwa kile ambacho kimetushinda. Lakini sasa vile ilivyo, faili yako ikija kwa meza yangu, kuna ile namba ambayo umeandika, aidha ni ya simu au ni ya email, ndiyo nitatumia nikupigie simu nikwambie faili namba fulani baina yako na mwenzako huyu iko kwa meza yako kama mpatanishi, na nikitaka muje siku fulani ili tuketi na ninyi tupate mwelekeo wa kesi yenu. Kama faili imetoka kotini na mimi nashughulika nafanya kazi hapa, huduma zetu hatuna deni na wewe, umenielewa? Hatuna deni na wewe na hatukudai kitu. Na ukipata mpatanishi ambaye anakuambia iko hivi iko hivi, kile ambacho utatoa umwambie akupatie risiti, ili tukimalizia upatanishi urudi kwa ofisi useme urudishiwe pesa zako, au kama ni ng'ombe chochote ulitoa. Huduma zetu ni bure. Vile tu umekuja, ukiingia kotini, kile ambacho hakimu atatoa utamlipa nini? Kuna kitu unamlipa? Si ni bure? Bora tu kesi ishe. Sawa sawa tu na vile. Kwa vile sisi kile kazi ambayo inafanya ya upatanishi, ikiwa uingiapo kotini na hakimu atoe uamuzi kulingana na vile sheria imemwelekeza, kile ambacho anaandika ukienda nyumbani kuongezi, unachukua karatasi vile tu ilivyo na vile uamuzi ulivyo, na pia vile tu kwa upatanishi. Tukimalizia pale kwa kile vile vikao, kile ambacho kuandika
Wanate.
Na
Kofiti.
Ningĩ mũno inyuothe gũkũ na twamba kũrora nĩkĩĩ kũrathiĩ, twamba gũgwetha haha ũguo.
Na huko mwacokora.
mimi kama mpatanishi niwawekee namba yake ya kazi
Sasa wenye wananiambia silent, mnataka nizime simu msisikie ama mmeona nikiongea?
kotini, hakuna chochote kitaongezwa, itakuwa adopted kotini, itakuwa kama ni uamuzi huko.
Choma. Mtu ananiambia silent. Sasa what is wrong with you?
Kwa hivyo kujapo pale kwa mpatanishi, mwenye kesi anapata nafasi, hakuna haraka Pale kwa sababu faili inakuja ikiwa moja, tukimalizia moja ndipo tunarudia ingine, sio vile sasa kwa vile pale tunapata huduma.
Silent. Tako takataka.
Ili mwenye kuleta kesi apate nafasi.
No, it's a fresh matter. Just ask, please. Are in which court and get the CRC number at the registrar. They have denied us that.
Nasema nini?
Sawa.
Kile kikao kile tunasema ni sawa, tunakubaliana, tunapitia ile hadithi, tukimalizia kila kitu.
Tumedinaiwa. They have denied all that. Wenye wanashinda wakituuliza tuulize ni court number, hatujaambiwa. They have denied all that.
Baada ya kesi yako kumalizika pale, wengine tulikuwa tukileta kesi tukiwa juu, na kwa sababu ndio nimekaongea tukiwa juu na nini tukiwa chini, tunateremka tuongee.
Sawa. No. Deno.
Na ukiketi pale pale ambapo tumesema hatuongei, hatupigani, hatupitani, hatufanyi nini, kwa sababu ya kile ile matokeo tutajipeleka sisi wenyewe tukaachiana.
Eh? Eh. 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 Eh.
Kuna watu ambao wamekuja kotini, si ati ingeshindikana kabisa, lakini wacha nipeleke kotini
Eh. Eh. Oh. Eh.
ushike na mimi na uambie wengine, kotini hakuna adabu na hatujui nani ako na adabu, nani hana adabu.
Eh. Eh.
Si wewe unajua. Kwa hivyo ukimleta hapa ili ya adabu, utakuwa unamfuata kila siku mpaka siku ile
Sawa, thank you. Haya. Ah, hi Dennis Itumbi.
adabu. Kama atakuja mara 20, utakuja mara ngapi?
All right.
Hii kazi ya nini wewe nani alikuwa na adabu?
Si niliwaambia guys. Eh, si I told you.
Wamekuja hapa waliachiwa shamba za wazazi, shamba ni ekari 8 au wako wane, wamekuja tukija kotini
Eh. Yaje bosi. Kofiti.
Pigie kutoka Juja.
Oh, uko hapa kabisa. Karibuni sana. Ndio tunafuatilia hapa polepole. Eh, bado hajatuambia ako hajatuambia ni case number, ako court gani, hajatuambia.
Haraka ukienda kwa shamba, ukienda
So we are still there. Tungoje tu hapa kidogo. Watu wetu wako hapa wote. Eh,
yake na sababu akafanya kutakuwa nafasi ni ili tuelewane, tuishi kama majirani, kila mtu aishi maisha yake nini
salimieni watu. Eh, jeshi imefika, jeshi bado inakuja kwa area mbaya mbaya.
sheria.
Eh,
Umekuja kotini kwa sababu
so hata kwa registrar, you people, you unajua ukiambiwa kitu, you just listen to what I'm telling you. We have tried all that that you are telling us. Eh,
kama kesi yako
hata registrar ni kama hajui kuna kesi huku ya nani.
wewe na mwenzako
Hata hatukukubalishwa kumuona. Eh, sawa
kumalizia kesi yako kotini, uende nyumbani. Ukiingia kotini leo unapaswa ili usirudi kuhama tapeli, sababu wengine walitapeliwa na kuachilia kilichopotea.
sawa. Eh,
Pitia katika au pitia useme napatiwa nafasi wewe na mwenzako ili uombe namba ya mwandamizi ambaye anafanya kazi
kuna kijana mmoja hapa anajifanyanga yeye ndiye atapigana
yake na kile ambacho anafanya kinakubalika ya watu ili upige simu aje aketi na ninyi apate kuwaelekeza vile hivyo vile makubaliano itafikia na kile ambacho tutakubaliana vile inaandikwa, ili
na vijana. Ako hapa. So for your information, kama venye niliwaambia, huyo mzee ali withdraw kesi na huyo mzee anatumiwa sasa na watu fulani.
kufikia
Ni mtu fulani wa serikali anafanyia
wengine wamepitia hapa, wengine wameandika wake, sababu
watu fulani revenge. Ndio maana aliandikiwa violence, robbery with violence.
umepewa nafasi ya kumalizia haraka iwezekanavyo.
Eh, tutajua tu saa hizi.
Nimesema kile kikao kama kile kikao kikimalizia kesi yako ile ambayo tulikuwa mnaongea kwa siku moja, tutajaribu kadiri tuwezavyo kile kikao tumalize kesi yenu na siku ngapi?
Sawa.
Moja.
Hai, poa sana.
Kwa sababu kunaweza kukawa kuna mambo mengi na wakati hautoshi. Tutaketi kwenye kile kikao tuseme basi kama tutaamkia kesho au ni kesho kutwa, ili tumalizie, kila mtu aende kivyake.
Yes.
Tukimalizia kile
Wanatumia mwenye alikuwa ameshtaki Deno kufanya revenge.
ya makubaliano, moja itaenda na alileta kesi
Walikuwa wamengojea tu mahali wanaweza shikia Deno. So that is what they are doing right now.
ili tuweke kwa faili, alafu ifunge na imalize kesi yetu. Wengine wale wadogo ambao ni wa kikundi na kile kituo kamili ambao ni kidogo, mlikuwa mnasema mbeleni kwa shira
Sawa.
Basi kile kikao kimejiamulia, imemalizika, mnaenda nyumbani. Tuko sawa? Nawatakia kila heri. Nafikiri nasikia na kile ambacho nimesema, nipatia mwelekeo wa kotini utasimama kando ili nikueleze na kujibu swali ulio nalo, ili kuendapo kuamua ni njia gani yako kuja kumalizia, itakuwa tunajua ni nini unafanya na ni nini unafanya.
All right.
Nipigie mkono.
Eko.
Anakuita pale.
Sawa.
Mtiriri na habari.
Wapi lawyer?
Ameenda kuongea na Zack, wacha amalize na Zack.
Koti yetu ni gani? This is
Ndio nikiwa wiki na uko.
niko nao hapo ni kama matanda.
Then wakapatana na gari. Gari ilikuwa inadrive vibaya. Unaona? So hizi ni hao wenye wako hapa, gari yao ikasukumwa hivyo, wakaanza kuongwa, lakini walitoa gari, yani waliingisha gari kwa mtaro hivyo. Wakageuza gari, wakashikisha wenye walikuwa na hiyo gari, wakamshika, wakashika driver. Wanasema gari ilikuwa na watu wengi, lakini walishika driver wakamweka kwa
Umeambiwa aje?
Nataka kujua ni ako court number.
Mimi hata nafikiria mliuliza.
Aje.
Complainant akaita akasema, mimi lazima 1 2 3 nataka, akasema 27,000. 27,000, tukaargue, tukatumia 25,000 before tumlipe. OCS wa Witeithie akasema hii kesi imefika, haiwezi ishi hapa, inabidi imechukua another direction, itabidi iende Juja.
Chukua another direction. Amepigiwa simu.
Akaenda simu alipigiwa. Haya, Subaru ikakuja, nikachukua na Subaru DCI wakakuja, tukaongea na tukaexplainia venye ilikuwa na tumesikizana na complainant, hata tulikuwa tumwekee do ili amalize kesi. From there si akachukua DCI wakasema ni vizuri na haina shida kama mmesikizana, lakini itabidi tuende na wao tumalizie kesi Juja juu tushakuja. Sisi tukakubali na tukafuatana magari zote. Haya, tukaenda Juja. Kwenda Juja, mi personally, before anything else, DC akaniambia fanya hivi, enda mpange huyu mzee ili akikuja hapa ni kutoa pesa 50. Mimi nikaenda na
Simuangalia kwa koti gani? Dennis nani Njuguna. Oh, ndio nauliza? Ndio nauliza? Sawa.
Iligeuka ikakuwa ati kesi imebadilika venye hatujui shida ni nini sasa. Yeah. Na tulikuwa tumelipa complainant, so tulikuwa na hata message.
Hey. Yes. Uko salama kabisa.
Mnaongea na Banya.
Banya umeeleza what happened?
Amenigusia. I think nimeambiwa kila kitu, but nimewaambia complainant amefika.
Hata hatujui ni nani.
Sijui by the way, sijui complainant. Ni aje, ni aje?
The second case we don't even know who is the complainant.
No.
The first case.
Kwani kunaweza kuwa na mbili?
No, the first case ilikuwa the first case tulifanya ali withdraw na akalipwa damage.
Alisema So hatujui ama ni yeye bado alirudi.
So hatujui kama ni yeye alirudi, lakini wakati tulimuuliza alisema si yeye.
Wacha niulize aje. Lazima tu ni yeye sababu there is no possibility ati hao watu wamewahi shikana tena wakiwa watatu wakaenda kuiba bado. So lazima ikuwe tu ni yeye.
Ni yeye tu bado.
But tumesema anakuja.
Tumesikia anakuja, so he's the one.
Amepigiwa simu akasema ako kwa njia. Anakuja. Nani ako na njia yake? Nani ako na contact zake Obiki hapa amefika?
Wacha huyo amuulize.
Amesema niweze kuenda kwa kijana, akasema kama ni kesi ya mara ya kwanza kuenda court 2 from 11 11 am. That is ati lazima tupeleke hizo file prosecutor afu saa 4:30, so kesi inaanza saa 5.
Kijana huyo mzee Anakwambia anakuja kotini.
So kesi inaanza saa 5, so
Wewe ni wako
tukamwambia
Tuma
Kwanza pigia kijana.
hatujaambiwa anything from the police station, tumefuata tu gari tuone msaidia.
Ni huyu madam tumeongea na yeye. Ona kesi ya ni huyu.
Nĩngwenda tũrona twaria nake.
Ni yeye tumeuliza.
Wenda no ũria reception ndũgũka kũria reception.
Court number 2.
Court number 2.
Tupigie huyo kijana tujue amefika wapi. Kama babake tujue.
Yeah.
Bado haijakuwa registered.
Bado haijakuwa registered.
Kwanza ikitoka polisi inaenda
Mutumia wĩ
Ikiwa registered sasa koti inaipata saa 4:30, kesi ianze saa 5.
Ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ.
Kama kijana ngwĩre ũyũ na ngĩtũigua ndauga ndũngĩkwanji kũnithirite na wa find my support.
Arakwĩra atĩa?
Budget. Najua kama ni abduction mtu anaweza fungwa 7 years. What are you telling me? Nataka gwĩta nĩguo ũndeithie.
Tigana nake.
What is that? Ndũngĩkwanji kũnyenderia guoya na ndagwĩta in my support. Wako kũnjie koguo no tũhotwo cira ũyũ independent.
Mambo.
Wako huku ndani, wako huku ndani.
Mũraria nao?
Mũthuri ũcio mwene kesi.
Arauga atĩa?
Atioka atianga ahũrire atioka akoranga gũtirĩ mũndũ anga rĩu Ĩhĩ, rĩu nĩacoka Juja, rauga rĩu nĩacoka.
Mwĩre okire customer care. Ai, ndagĩka cigana? Mwĩre jaji uga no mũhaka both parties makorwo haha.
Kũhana atĩa mũthee? Ũraria na MC Chris. Tũkwĩrĩtwo nĩ ũroka. To jaji akuga no mũhaka corporate tũmakore. O koguo tu ũrathitangĩte cokora rita rĩa kerĩ? Tu ũrathitangĩte cokora rita rĩa kerĩ? Tiwe? Ah, sawa. Aya, unasikia mzee anasema si yeye.
Aca, nĩtige kuga tiwe tondũ
Tondũ wamenya ũyũ kugaga atĩrĩrĩ, oke igoti-inĩ auge tiwe.
Ĩni.
Ũguo nĩguo tũrenda.
Aya, reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, nĩ possible akorwo nĩ cira
Nipe funguo kidogo.
Another thing, hiyo kesi kulingana na iko registered already na itaendelea kama kulingana vile kesi
Eh. No rĩu ĩ, lawyer.
Wanauliza ati kesi namba.
Hapana, ina kesi namba sababu inakuwa ni ya kwanza.
Hatuna Inakuwa registered.
Ni mara ya kwanza.
Now from the beginning, From the beginning hawakutuambia wanapeleka Dennis wapi tukiwa police station.
Sasa kesi namba atapewa leo.
Okay? Secondly, wakati tumejaribu kuaccess
Ofisi za serikali by the way naamini
Watuambie who is the complainant, walikataa walituambia that is not their case. Okay. Haya. Huyo jamaa tuliambiwa tuwezi muona huko. Tuliambiwa tuwezi muona na hatukumuona.
Ngoja, files ziko kwa nani? Ziko kwa tu.
Yes.
Juu ni kesi ya kwanza si inafaa kwa court.
Eh.
Hebu nisikie.
Nani huyo? Wewe unataka
Anaitwa nani?
Anaitwa Dennis Joona.
List board ile
Kweli. Morning. Uko salama? Pia mimi niko fiti. Nasikia nyinyi ndio mko duty leo.
Ni karibu na reception.
Kuna Fanta baridi? Nisaidie tu. Hiyo ya plastic. Sijui kiasi yenye iko na nini. Patie hiyo kubwa. Orange. Oh, kwa fridge kuna blackcurrant. Nisaidie nayo.
Yeah?
Umesema niende pale?
Eh?
Umesema niende pale.
Akukuachia Maina. Poa sana. Wacha ni sort, wacha ni sort.
Kioi, Kioi. Kioi.
Umesema ni wananchi. Eh?
Unakunywa tukunywa. Leta zingine mbili kunywa Fanta zishuke.
Eh,
Hebu nipe hiyo baridi.
Ile makosa mtafanya ni kosa kuachilia huyo kijana. Haki ya Mungu. Makosa yenye
Igoti na maigere. Ulikuja hapa wa.
Kioi anafanya nini? Awakei.
Guys, imeandikwa igoti.
Pita nyamaza. Pita ni hivyo.
Ati Kioi ni kazi kesho.
Peter, you're not supposed to cause nini.
What am I doing? Mimi ni wewe kusoma.
This is the waiting area.
Si nimesoma igoti.
But una exaggerate, unacheka. Si unacheka alafu unanyamaza.
Rĩu ni Agĩkũyũ momagwo court igoti na Ngai.
Sasa ndio mmesema sasa.
Si ndio fanya inafanya Peter acheke hapo.
Yeah, inafanya utacheke.
Igoti na maigere. Guys, Sitasahau. Igoti.
Mm.
Igoti.
Eh?
Wala.
Kule? Eh?
Wala.
Lakini okay, to be sincere, wanastahili kufuta hiyo kitu.
Si ndio?
Wameweka in English, Kikuyu and
Koti namba 2, koti namba 2
Sasa upigie kwanza
wamefungua guys, shh, wamefungua.
Sawa.
ingine
Salama.
Yani
Ana sio hii.
ile simaje.
Kushua ni hii. Kuna hao wote wetu. Kwa
Sisikie, angalia. Msikie Zaku alishtakiwa na lita 20 ya pombe.
Nasikia inafaa kuwa watu wanasoma one by one. Anasoma one by one. Wao wako na wao, wako na wetu.
Mona, how are you? There's a file I told you to bring in for me today. Umeletea hiyo file? Niko na maina, niko nayo kotini. Where is the police one? Who is Maina? Hebu mwambie aniletee pale. Kwani anaenda kufanya kesi na mahabusu huko?
Kesi kwa side. Kama ni hapa.
Wewe, wacha nianze kotini niletee hiyo file. Haya. Taruka na wewe mbaya mbovu.
Mm? Mm? Okay.
Si tunyonge hizo kidogo. Put your phones on silent. Put your phones on silent. Sure.
Flip, ngoja.
She told me you were supposed to be the big member
Maana wanaita koti koti.
Christina kwanza kuangalia so amesema tupange kwanza release tena but I've seen me tuko pamoja.
So we are supposed to be here.
Wataletwa sio saa hizi nataka kufind out plea takings ni saa ngapi.
Saizi.
I know there's usually a process they do their matters, alafu sasa zile kuitikia hizo ma plea takings the si inakuja baadaye. That might be inaweza chukua muda.
Lakini siwezi nyamazia guys. Unaona prosecutor amevaa makodokodo, amesimama kama Abraham. Guys, prosecutor hapa hivi kwa koti amesimama kama Abraham, iko na hii koti.
So tentatively 10:30, 11.
Okay.
10:30, 11. You can just be around.
Oh, sawa.
Chris, mambo?
Poa sana. Familia zinakuanga na makesi. Kwenye kuna kuanga na makesi? Familia zinakuanga na makesi sana. Tia kujulia mushene nduthie umurie na ku inbox. Niaje? Au karibu apigane. Huyo kwanza anaambia mama yake utakuwa unanibebesha hizi mizigo. Kesi za mashamba ni mingi. Kesi za mashamba zenye ziko hapa mingi sana.
Paul Gikungu.
Laini. Samuel Samuel Kirubi. Samuel Kirubi. Pepe. Ukinipigia simu kama ni Ingere ani tena kuingira hau. Ingira hau. Ingia hapo kwanza.
Tokera ndathiĩ Juja ndaigua nĩ nginya moka na gũkũ rũra ndiuma na gĩbandĩ kĩa mũndũ nĩ amara ndĩmanengere mbia ndĩmarutĩre kũrũ.
Guys, nita tuwetere. Guys, nitarudi baadaye. Nitarudi baadaye. Sawa. Nitarudi koti ikianza. I've been live for the last 2 hours and 46 minutes. Eh? I've been live for 2 hours and 46 minutes. So, si nitarudi kesi ikianza. Juu sasa nitashinda live. Wameambiwa itaanza 10:30. So 10:30 tutakuwa tunafanya nini? Nitashinda hapa tu guys. Siwezi shinda hapa na simu inazima. So mnipe tu nafasi ni relax hata mimi. Sawa. Tupatane hapa 10:30. Or maybe ikianza mapema, we finya hapo follow button ndio ujue kama tumeanza. So you can follow, you can press the follow button kama hujani follow. Hutaona kama niko live kama hujani follow. So ukinifollow itakuambia nimeingia live.
Sawa? So kama hujani follow, finya the follow button ndio ukuwe updated. Nini? Ukuwe updated what is happening, ama itakuambia MC Chris is live. Otherwise pitia huko. Nikienda wapi chicha? Na niko Thika. Sawa. Napatia nafasi watu ambao hawajanifollow wanifollow ndio ni end live. So bado tuko Thika Law Court, if you can show solidarity kuja. Tuko tu bado huku ya. Sawa. See you guys, bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.